Sisi watu wa pwani hiyo iwekwe, kwa sababu tuna shida nyingi. Mbali na hayo, twataka tena mambo ya ploti ni madogo, twasema hivi, matatizo tulionao sisi ni kwamba hatuwezi kuelimisha watoto wetu sababu ya umaskini. Hatuwezi kutibu wagonjwa wetu kwa sababu tunataka serikali ambayo itaweka katika mikakati yake kuwa watu watatibiwa bure na elimu itakuwa kwa bure, ili kila mmoja fanye nini aweze kufaidika ndani ya serikali hii. Ni kweli na si kweli? Wangapi wanapendekeza hilo kwa sababu ya Suleiman Dori kwa imani yake? Asanteni. Tunataka serikali ambayo wewe wataka urais utuambie katika manifesto yako elimu itakuwa namna gani na matibabu itakuwa, kwa sababu vitu hivyo viwili vinatatiza. Na mwisho, wakati wa Christmas, wakati wa sikukuu, magari yaambiwa yapandishwe bei mara 10. Kwani serikali hakuna? Serikali yatakiwa itoe magari, ama sivyo, ili watu wapate nafuu ya nini, ya maisha. Kwa hayo mengi na machache, poleni watu wa Msambweni, na Mungu atawapatia badala iliyo njema kwa subira yenu. Bwana Gavana Mvurya, mimi nakuheshimu na nakutambua. Sikukutaja mwanzo, nitakutaja mwisho ndio watu wakumbuke kama mimi nilikutaja. Na mimi nakutakia kila la heri na pole kwa huu msiba pia vile vile. Na wewe mshirikane na bwana Mashetani, watu wa Msambweni wasonge mbele, na yale tulizungumza yafanye pia vile vile. Asante sana kwa heshima kubwa. Naona ndugu yetu gavana wa Lamu wa zamani anaingia Bwana Issa Timamy, na ndugu yetu Gavana Joho ambaye yuko safarini, yeye ni ndugu yetu na ni mtu mmoja tofauti na watu wengi sana. Mtateta kweli, lakini ikija wakati wewe umeguswa na jambo ambalo ni la kuwa wahitaji msaada, ataweka mambo yake ya vita nyuma na atoe mkono wake wa msaada. Amesema yuko na nyinyi kwa kila namna katika msiba huu ambao mmepata. Na yeye pia vile vile amenipigia simu tukiwa hapa, ikiwa kuna tatizo lolote baina yeye pia vile vile amemsamehe ndugu yetu, na yeye pia vile vile aomba pia awe amesamehewa. Na tustiriane jamani, sio ukifa peke yako, hata ukiwa hai pia. Bwana Mshetani, Mungu akubariki. Asante sana, pole sana mzee wangu, asante.
Asante Mheshimiwa Mwiri kwa maneno yako, lakini zile MOU ndio huwa zikamilifi, ndio tatizo. Basi kwa sababu Mheshimiwa Mbadi ni mkubwa wetu, yeye atazungumza mwisho, lakini kwa wale wajumbe ambao ni Kwale, mimi ningependa kila mmoja, kwa sababu tuko wachache, tuko watatu, kila mmoja aje asalimie, na vile vile mheshimiwa ambaye ni mstahiki gavana wa Lamu former yuko hapa na sisi, na tuko na Mheshimiwa Muthama wa Lamu pia na amefika, yuko na sisi. Mheshimiwa Benjamin Tayari, mheshimiwa kule Kinango, mwenyewe Dori alikuwa akimuita huyu ni Dori mweupe.
Mstahiki gavana wa Kwale na wa Kilifi, wabunge wenzangu, viongozi wote mlio hapa, assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Benjamin Tayari, mbunge wa Kinango, na kwanza kabisa nataka nipatie familia pole, wale wanaojua ndugu wa Msambweni. Katika wale wabunge wote walio hapa, yule mbunge aliyekuwa karibu sana naye ni mimi. Mheshimiwa Dori alikuwa rafiki yangu wa karibu na tumeshirikiana sana, na sisi tulikuwa tumetengeneza timu yetu hapa Kwale tusumbue hawa ndugu zetu wa Jubilee. Tulikuwa mimi, kwanza kabisa tulianza na marehemu Mheshimiwa Juma Boy na Mheshimiwa Dori na mimi, tukatengeneza kliki yetu ya ODM, tukasema hawa watu wa Jubilee tutawatatiza sisi watu watatu. Marehemu Boy, Mwenyezi Mungu amrehemu, akaenda, tukabaki sisi wawili, na sisi ndio tumebeba hii chama chote cha ODM hii kwa nzima, mimi marehemu Mheshimiwa Dori. Kwa hivyo nikiwa hapa niko na huzuni kubwa sana, kwa sababu kila jioni ilikuwa lazima tuzungumze, hata tukikosana tutatafutana, tuambie bwana, wewe maneno yameisha haya, sisi ni mandugu, tusonge mbele, tuendelee mbele na tuangalie watu wetu wa Kwale. Yeye alikuwa anapenda maendeleo sana, na nafikiri sote tunakumbuka katika maeneo bunge yale ambayo yaliwekwa kama yanafanya kazi vizuri na pesa ya CDF, moja wao ilikuwa ni Msambweni. Wacha ile ya juzi, ile ya bandia ile ilikuwa imeletwa kule bunge.
Ile ya kisawasawa, Mheshimiwa Dori alikuwa ni namba 1. Kwa hivyo watu wa Msambweni, mmepoteza kiongozi shupavu asiyeogopa, ambaye anajali watu wake, na akiwa anataka kusimama na watu wake, hata kama ni sauti, ni nguvu, ni vita, atapigana kwa sababu ya watu wake. Kwa hivyo sote tuweni pole, Mwenyezi Mungu amrehemu, familia naombea subra. Mimi nitakosa sana kwa sababu nilikuwa kila Jumapili nikija hivi lazima nije nile samaki na Mheshimiwa Dori pale, lakini marehemu hayuko tena. Pole sana.
Haya, Mheshimiwa Tandaza.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kweli kazi ya Mwenyezi Mungu haina makosa, lakini ningetaka baada ya dua zetu kupokelewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kumpatia marehemu Dori kitabu chake na mkono wa kulia na kumweka mahali pema mpaka siku ya Kiyama ambayo sote tutaweza kufufuliwa na kuwa katika sehemu zetu za kiuamilifu. Kweli wenzangu wa Msambweni, Bwana Omar Mwinyi ambaye amezungumza kwa niaba ya Mombasa na wengine, sijajua kwamba kumbe kimo na rangi inaweza kubagua kiasi cha kuwa kila anayesimama anasema Mheshimiwa Mashetani ndiye atawakilisha Msambweni, ili hali jirani wa Msambweni ni Matuga na ni mimi. Sasa hapa sijui ametumia criteria ya height na rangi ama ni criteria gani? Natulia tu pale. Mimi unajua kabla ufike Msambweni napitia Matuga na jirani wangu wote, lakini nimekujua kwamba kumbe height and color is also a criteria kuchagua mwakilishi. Lakini hata hivyo ningetaka kuambia ndugu zangu wa Msambweni, nikiona na Sheikh Ramadhani Masengeza ambaye yuko pale, najua marehemu alikuwa na zoezi lake la kuwachangia walimu wa madrasa wa constituency hii. Nataka kuhakikishia kwamba ikiwa tarehe ipo na matayarisho mnahitaji, mimi niko tayari kuona kwamba lile zoezi la mashehe linaendelea pale pale Diani kama ilivyokuwa ikifanywa. Tusisahau kwamba Mheshimiwa Dori kama kiongozi alikuwa akileta viongozi wote. Mwaka uliopita tulikuwa mpaka na Mheshimiwa Muthama pale katika hafla ile ya kuchangia walimu wa madrasa. Kwa hivyo ijapokuwa kama nilivyosema kimo changu hakistahiki, lakini niko tayari kushikilia nafasi hiyo, na ndugu yangu Mashetani nafikiri pia ataniunga mkono kwa zoezi hili. Pili, ningetaka pia kuzungumzia tu jambo moja ambalo pia ni muhimu. Bwana Mbadi, najua unaangalia simu. Kuna wakati ulikuwa umemkasirikia sana chairman wetu wa CPG, na kuomba ukipatiwa nafasi pia umsamehe kabisa, maana hata ukiendelea na hasira sioni kama itatusaidia sana kwa wakati huu. Yeye alikuwa na haki yake ya kidemokrasia na Mwenyezi Mungu amehitaji. Sisi wengine kama chairman wetu wa CPG tulikuwa lazima tufanye kazi na yeye, na na imani tukiendelea mbele tutaweza kufanya kazi pamoja kama viongozi wa Pwani, kama viongozi wa Kenya mzima kwa ujumla, katika ile miradi ambayo tulikuwa tunakusudia. Ningetaka kutoa shukrani kwa mheshimiwa hata kama ametuacha. Ikiwa sikosei, Mheshimiwa Dori ndiye pioneer wa kuleta kabro kule kwangu Matuga. Kabla niwe mbunge, ilikuwa watoto wa shule wakitaka kuona kabro inabidi waje Msambweni, kwa sababu yeye ndiye mwanzo alikuwa ameweka kabro barabarani. Na nilipoona hivyo mwaka juzi, na mimi nikaweka kabro kidogo, ndio wao hadi Msambweni waende pale Tiwi Sport waweze kuona kabro. Na baadaye naona Gavana Mvurya pia na yeye mwaka jana naye akaweka kabro kidogo kwa watu wa kule mbali wa Kinango wanazionea pale Kwale. Kwa hivyo mheshimiwa ni mtu aliyekuwa akitanguliza mambo, alikuwa na maono ya mbali. Pengine tunaweza kukataa historia, lakini nimesema kama ni makosa mtanikosoa, Lakini ukweli pioneer wa Kabro Kwale County ni Mheshimiwa Dori na si wengine tukaiga huo. Nakumbuka kwamba pia kabla niingie ubunge, sub county ya Msambweni ndio ilikuwa ikiongoza, na nikafuatilia nyayo zake kidogo mwaka ule uliopita, ikawa sasa ni sub county ya Matuga, lakini nilisoma kwake vile ambavyo huwa wanafanywa mambo ili watu waweze kufanya vizuri. Mimi zangu ni rambirambi za dhati. Tumekosa mwenzetu kama mimi ambaye ni mara yangu ya kwanza, ambaye alikuwa ametangulia, alikuwa akituonyesha njia, lakini na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaweza kuendeleza na kuongoza vyema maeneo yetu na maeneo yetu ya pwani na Kenya nzima kwa ujumla. Shukrani sana Mheshimiwa Mwashetani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Asante. Basi kwa niaba ya marafiki zake wote wale ambao hawakupata nafasi ya kuongea, kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya wananchi wa Lungalunga, na sisi vile vile tumekuja kutoa salamu za rambirambi, na inshallah Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Mheshimiwa, ile si kwa sababu ya urefu, ni kwa sababu ya seniority. Lakini mbele ya Mungu sote sisi tuko sawa. Lakini kwa vile mimi ni senior, second term, jirani, hizo mbili alafu ya tatu. Wewe ni jirani lakini mbili zimekuknock out. Sasa lakini ile kazi ambayo ndugu yangu Dori kwa sababu alifanya, mimi na Dori tuko na historia, si kwa sababu ya siasa. Na kujuana kwangu mimi na yeye ni mimi, yeye, Gavana Joho, Mike, Badi Twalib, tulipokuwa tukianza maisha kina Nyerere, tulipokuwa ni wale ambao hata pengine kesho hujui utakula nini. Tukaanza maisha, tukaanza biashara, Joho akiwa yuko mbele anatushika mkono. Wakati kulipokuwa tunaenda kwenye general election, Msambweni ilikuwa iko na Omar Zonga. Msambweni kabla hajakuwa carved kwa Lungalunga. Ikawa sote kwa sababu tulikuwa tayari tumeingia kwenye siasa, kufanya siasa Matuga, kufanya siasa wa Joho, tayari tukajisikia kuwa tumetosha. Tukasema tuingie kwenye siasa. Mimi nikasema kivyangu, Dori akasema kivyake, akasema balaa sasa hii. Marafiki wawili, ndugu wawili, wataka mke mmoja ambaye mke yule Zonga yuko naye bado. Lakini kwa mipango ya Mwenyezi Mungu, kabla tujafika mbali kakatwa. Tukazungumza, nikamwambia sasa wewe, mimi Msambweni ni nyumbani, lakini acha niende kwa wajomba kule Vanga, wewe baki Gasi. Ndio maana wewe akabaki Gasi, mimi nikafanya siasa Lungalunga. Na Mwenyezi Mungu si Athmani, kwa sababu uongozi yeye ndo anapanga na kila kiongozi ana masuhulia. Sisi viongozi, kuna watu ambao watamani tufe leo, watamani tufe leo kwa sababu ni kazi ambayo inatakwa na watu wengi, lakini kila mmoja na siku yake. Kwa hivyo mimi Mheshimiwa Dori juzi wiki ile, hata kabla hajakuja Mombasa, wiki ya nyuma tulikuwa naye bunge, amesimama na Mwadime na mimi. Mwadime ni yule ambaye alipata, Mheshimiwa Mwadime alipata accident na yeye pia akakaa ICU karibu mwezi. Akawa anampa motisha mwenzake, anamwambia usijali, Mwenyezi Mungu atakupa afya, wewe omba Mwenyezi Mungu kila siku. Anamwambia mwenzake, anamwambia mimi pia nilikuwa sisikii vizuri na vile vile nilikuwa naona kama bedtime imekwisha, lakini tumuombe Mungu. Basi wallahi nilipopigiwa simu leo asubuhi nikakumbuka yale maneno, na mimi namuomba Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Sisi ambao tuko, ambao tunapanga, tulikuwa wakati wengine tunapanga 2022, tunapanga siasa ya kesho, hakuna mwenye garantia ambaye atafika. Hii ni reality. Haya, tuko na Mheshimiwa Senator Senior Orengo ambaye tuko naye pia amefika. Basi kwa sababu hiyo, karibu mheshimiwa.
Basi kwa sababu hiyo niko na imani sote sisi tuliofika hapa tuko na majonzi na tumefika kwa sababu ya mapenzi. Ni mengi ambayo alikuwa amepanga, kwa sababu mimi na yeye kama masinia tulikuwa tunashindana kimaendeleo. Yeye ananiambia Mheshimiwa Mashetani, huniwezi mimi, kwa sababu ukija kwangu kuna Kabro, niko na TTI, kuna Kadhi Scott, na mimi namwambia pia mimi huniwezi. Sasa ile mashindano yetu, mbali na tulikuwa na vyama tofauti, lakini sisi tulikuwa tuzungumza lugha moja, na mimi nampongeza kwa yale mambo ambayo amefanya ni mingi, tofauti ya 0 0 inaonekana. Na mimi kama mjumbe wa Lungalunga najua kuna kamati ya roads, kamati ya transport, kuna projects fulani ambazo zilikuwa zimepeanwa katika kamati. Tukiwa mimi na mwenzangu Tandaza na Mheshimiwa Ben, tukija tukiwaomba zile kazi zimalizike, mimi naomba mtusikize, kwa sababu itakuwa si kwa sababu yetu, lakini kwa sababu ni wananchi wa Lungalunga. Na vile vile Mheshimiwa Mbadi, wewe kwa sababu ya wakati, wacha ni mheshimiwa na niite mheshimiwa, lakini mimi naomba katika yale mambo ambayo yametangulizwa na Dori, hata yule atakayechaguliwa, ile bar iliyowekwa, it's a very high bar. Jaribu na wewe uweze kufanya zaidi. Kwa hayo machache, mimi naomba Mwenyezi Mungu amweke pale pema, naomba Mwenyezi Mungu ampe kitabu chake cha mambo mema katika mkono wa kulia. Yale mazuri yote aliyofanya Mwenyezi Mungu amhesabie, yale mengine mabaya anayojua na asiyojua Mwenyezi Mungu amsamehe, ili awe ni katika waja wema watakaoingia peponi kwa karibu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Mbadi, karibu na wewe toa rambirambi zako, alafu kwa sababu hili uko tayari kutoka kwa sababu wakati, alafu amkaribishe governor kwa haraka haraka.
Asante sana. Okay. Asante sana mheshimiwa, kwa familia ya ndugu yetu marehemu Suleiman Dori pamoja na marafiki zote na watu wote viongozi wale wako hapa wakiongozwa na gavana wa Kwale Mvurya na gavana wa Kilifi na seneta wangu Juma Boy na watu wengine viongozi wenzangu. Kabla sijasema mawili ama matatu, na nitaenda kwa haraka sana kwa sababu ya saa, ninataka mniruhusu nilete Secretary General wetu, katibu mkuu wa chama cha ODM. Unajua Dori alikuwa memba wetu na pia Deputy Organizing Secretary. Kwa hivyo nataka nipatie Edwin Sifuna dakika 2 amalize anirudishie.
Asante sana mwenyekiti wa chama, Mheshimiwa Gavana Mvurya na mwenzako wa Kilifi, familia ya mwenda zake Mheshimiwa Dori na wote ambao wamefika hapa kwa ajili ya kumpa buriani, hamjambo. Yangu yatakuwa ni machache na nitaenda kwa haraka sana. Nimesimama hapa kama katibu mkuu wa chama cha ODM ambacho ndicho Mheshimiwa Dori alikuwa ametumia kuingia bunge. Nataka nichukue fursa hii kwa niaba ya afisi kuu ya chama na wanachama wote, najua tuko hapa na mwenyekiti, nifikishe rambirambi za chama kizima cha ODM. Imesemwa hapa kwamba wakati mwingine sisi wanasiasa huwa tunakuwa na mikwaruzano, lakini na mnajua leo ndio ile second anniversary ya handshake. Kama kuna mtu ambaye alikuwa ameelewa maana ya maridhiano alikuwa ni mwenda zake Mheshimiwa Dori, kwa sababu mtakumbuka kwamba hata baada ya ile mikwaruzano ilikuwemo ndani ya chama, yeye aliandika harafa kwa ofisi yangu ya kuomba msamaha na akasamehewa na baraza kuu la chama. Kwa hivyo niko hapa kuconfirm ya kwamba chama cha ODM hakikuwa na kinyongo kingine chochote na mwenda zake Mheshimiwa Dori. Na jambo la pili, unajua sisi wanasiasa inatakana tuwe tunafanya siasa ambazo si za kibinafsi, ya kwamba unaweza kuwa na maoni tofauti na yangu, lakini sikuchukii ama nikuombee ama nikutakie mabaya. Kwa hivyo natuvunja moyo tunaposikia wenzetu wanasema kwamba hawa jamaa wameshindwa na sisi, sasa imebaki ni kunieliminate tu. Hakuna mtu katika chama cha ODM ambaye anampangia yeyote hila ama kumwombea maovu. Sisi tunaomba kila mtu ambaye anataka kujiingiza katika kinyang'anyiro chochote hata cha 2022 awe buheri wa afya, afike pale tumbwage asubuhi, na yeye ajue vile anaweza kuishi chini ya serikali ya ODM. La mwisho kabisa, mzee Mwinyi amesema kwamba watu wote ambao wamegombea Watoe baraza lao la mawaziri ili wajue kama wamejumuisha. Mimi na mchallenge Mheshimiwa Mwinyi, angalia tu ndani ya chama cha ODM, baraza la mawaziri wa chama cha ODM, yule mdogo wa Raila ni Mheshimiwa nani? Joho. Huyu mwenda zake alikuwa katika baraza kuu la chama cha ODM. Mheshimiwa yule wa kule Kilifi North naye pia ni mwanachama. Kwa hivyo kuna wakazi wengi ama wale wanaondokea wengi katika sehemu ya pwani ambayo tayari wamejumuishwa ndani ya chama, na huo ndio mfano wa jinsi ambavyo serikali yetu itaweza kuwekwa pamoja. Asanteni sana na Mungu aweze kuwarehemu wote ambao mmempoteza mpendwa wenu. Thank you very much.
Asante sana. Mbunge ambaye ameingia sasa hivi ni Mheshimiwa Patrick Musimba. Yeye ni mheshimiwa wa Kibwezi West na pia alikuwa classmate wangu university, tulisoma na yeye. Asante sana. Huyu ninamuita Oromo ni moja.